Naam, wanasimba, ni siku nyingine tena, na nimewataja wanasimba kwa sababu tetesi za usajili zimekuwa zikivuma kwenye kila uga ndani ya mipaka ya Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na kile kitu ambacho kinaonekana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sajili ambazo wameanza kuzishusha ni sajili za namna gani? Lakini sajili ambazo wanahusishwa nazo Simba Sports Club ni sajili za namna gani? Kwanza unamzungumzia Traore ambaye ametambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia unazungumza Nickson Kibabage ambaye kasha saini wino ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hivi sasa jina linaloimbwa na kuzungumzwa kwa sana kana kwamba mwamba wa Lusaka Chama amesaini ndani ya klabu ya Simba, ikielezwa ni nusu msimu kwenda kuisaidia na kwenda kuinua Simba Sports Club. Sasa leo sipo peke yangu, nipo na Masubo, tunaenda kulitazama hili jambo ambalo linaonekana kama linaleta mchecheto fulani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa nini ni Chama? Kwa nini ni mwamba wa Lusaka? Kwa nini si Jean Charles Ahoua? Simba wanaenda kufaulu kwenye usajili ambao unazungumzwa, usajili ambao unaenda kuibeba Simba mgongoni. George Masubo.
Ndugu yangu, mimi nikwambie tu Pius ya kwamba usajili wa Chama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, viongozi wanatafuta huruma.
ndio Ndio.
Viongozi wanatafuta huruma kwa namna gani? Hawa hawa Simba ndio walikuwa wanamuita Chama ni mzee.
ndio Ndio.
Hawa hawa Simba ndio walishindwa kumuongezea pesa Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Akatimkia Jangwani.
Akatimkia Jangwani.
Ndio.
Hawa hawa Simba ndio wanamtaka Chama tena akakomboe jahazi ambalo linaonekana Simba inazama.
ndani ya wekundu
Kazi ya Chama aje kuikomboa Simba kwenye kipindi hiki, aitoe Simba kutoka hatua ya makundi aipeleke wapi?
ndio Ndio.
Robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Je, Chama ataweza? Kama wamemwacha damchanga Jean Charles Ahoua, hata mashabiki wa Simba watusaidie pia.
Ndio.
Chama mchango wake utakuwa ni kwa kiasi gani?
Ndio.
Ndani ya Simba ambapo tunajua uwezo wa Chama, umri wa Chama, na pia Chama ametoka Young Africans amefeli.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Amekwenda Singida.
Ndio.
Singida
tayari klabu ya Young Africans ilishaionyesha kwamba uhitaji na mwamba wa Lusaka umeshafikia kikomo, ndio maana wakaweza kumwachia na kwenda kumwacha atimkie Singida Black Star kama anavyosema George Masubo.
Ndio.
Lakini kitendo ambacho kilionekana si kwa Chama peke yake, hata Nickson Kibabage, ingekuwa Yanga wana uhitaji naye kwenye project, isingekuonekana, isingekuwa Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara akaweza kwenda Simba, akatoka Simba kwenda Yanga, mwisho wa siku Nickson Kibabage akatoka Yanga kwenda Singida Black Star.
Yes.
Ingekuwa ni project kama tungesema Yanga walimsainisha kwa mkataba wa muda mrefu na kumwachia kwenda kwa mkopo katika kikosi cha Singida Black Star, lakini kitu ambacho kimeonekana zaidi shairi kana kwamba alienda Singida Black Star akiwa na mkataba wa mwaka mmoja, lakini baada ya kubakia miezi 6 tumeona hivi sasa ametimkia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hivi sasa ni Chama.